Bwana, mambo vipi?
Bwana safi kiongozi kwema.
Asikwema. Hebu nitambulishe majina yako matatu, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Hussein Bakari Makongo.
Ah, unajishughulisha na shughuli gani sasa hivi?
Bwana mimi najishughulisha na bodaboda.
Ya, tumesikia wewe ulikuwa unatumia dawa za kulevya hapo zamani.
Ya kabisa, sawa sana kwa natumia.
Je, nini kilikusukuma kuanza kutumia dawa za kulevya?
Ya, ni vishawishi tu ya vijana wenzangu kwa kuwa wanakuwa wanatumia.
Ndio.
Ya, sababu mimi nilipo kama bodaboda nakodiwa na vijana wenzangu na kwa napeleka simu ambapo wanakuwa wanauza madawa.
Ndio.
Kwenda kule na mimi kishawishi tu ambayo ile kudanganyana, vijana mshakutana wengi na danganyana danganyana, mshawishi na mimi nikaanza kutumia madawa ya kulevya.
Ndio. Ndio. Sasa madawa ya kulevya ni ghali. Kipindi hicho wakati unatumia dawa za kulevya ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Bana, mimi kazi yangu kusema kweli kupo ndio bodaboda.
Ndio.
Kabla hata sijaanza kutumia kuendesha bodaboda mzuri, mpaka naanza kutumia madawa ya kulevya mimi ni bodaboda.
Ndio. Basi je, unaweza kutueleza kwa ufupi ni majanga gani uliyapata kipindi unatumia dawa za kulevya?
Bana, majanga niliyopata mimi, cha kwanza nilikimbia nyumbani, na kwa naishi maskani, nalala nje.
Ndio.
Cha pili nikamtelekeza mwanangu, nikashindwa kumsomesha.
Ndio.
Ya. Nyingine nikalombana hata na mke wangu pia, ilibidi nikaachana naye kutokana na maisha yangu yalikuwa yashaharibika tayari na kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Ndio. Kingine?
Kingine nilipata ile msaada kwa bi mkubwa nilikuwa sina. Sema ya kwanza bi mkubwa alikuwa ananitegemea mimi. Nilivyoanza tena kutumia madawa ya kulevya nikashindwa kumsaidia hata bi mkubwa, hata bi mkubwa naye akaona da, mimi rafiki yangu, yani alisikitika sana, alilia kwa kuumia kwa kijana wake, nimeshapotea kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Ndio. Kingine unachokumbuka zaidi ilikuwa ni
Kingine hata kazi yangu ya bodaboda nikashindwa kuifanya. Bodaboda ngaja bosi akaichukua, nikasema bodaboda akawa nakaa na nilikuwa tu naokota makopo mtaani.
Ese. Je, ni kipi kilikusukuma kutafuta msaada wa matibabu na wapi ulisaidiwa?
Bwana, kuona yale maisha ambayo nakuwa naishi sio mazuri sana. Sababu kama hivyo kijana anakuwa anasoma, nikashindwa kumsomesha.
Ndio.
Mke wangu nikashindwa kumhudumia, mkubwa wangu nikashindwa kumhudumia nyumbani kwa wakati.
Ndio.
Nikaona huku napendea sio pazuri.
Ndio.
Ndio maana nikaanza nikatafuta msaada.
Ndio.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu nikapata msaada kwenye Sober House DAPO.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Aisee. Sasa una usafi wa muda gani bila matumizi ya dawa za kulevya?
Bwana, mimi mpaka sasa hivi na mwaka mmoja na miezi 8 bila kutumia madawa.
Haikuwa rahisi. Eh?
Ah, nayo itakuwa rahisi.
Aisee, mwaka mmoja
na miezi 8.
Aisee. Una ujumbe gani kwa Watanzania hasa vijana ambao ni rahisi sana kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya?
Bwana, mimi nawashauri tu vijana wenzangu ambao wajaanza kutumia madawa ya kulevya waepukane na vikundi vikundi ambavyo vya ajabu ajabu mtaani, wasidanganyike wakawa kama mimi ambayo niliathirika na madawa ya kulevya.
Ndio. Ndio.
Na washauri tu wasidanganyike, yani waachane na vikundi vya ajabu ajabu. Yaani mtu kama ashaanza kuingia ajitahidi achane nayo hivyo vitu, sio vizuri kwenye maisha yake.
Ndio.
Kwa vijana wenzangu na wasisitizia wasije wakashawishika wakaja kutumia madawa ya kulevya.
Ndio. Ndio.
Sio kitu kizuri kwenye maisha ya sasa hivi, yani hasa kwa umri wetu huu.
Itagharimu Ndio.
sana.
Da, tunakushukuru sana ndugu yetu, ndugu Hussein, au sio?
Eh.
Aisee, asante sana.